Tunawashukuru kwa kazi kubwa na nzuri na inayoonekana waliofanya katika jimbo letu la Tunduru Masasi, kazi ya kuendeleza ule utume tulioachiwa na Bwana wetu Yesu Kristo kwa nguvu zao zote, kwa akili zao zote na kwa moyo wao wote walifanya utume huu bila kuchoka. Tunawashukuru. Ndio maana leo hata sisi tunafurahia matunda ya kazi zao, matunda ya utume wao. Tunawashukuru na tunathamini kwa kiasi kikubwa sana kile ambacho wamekitenda katika jimbo letu la Tunduru Masasi. Katika somo la kwanza tumesikia habari ya hekima. Na hekima hapa tuielewe na tuichukue kama tunaweza kusema kwa Kiingereza divine person, au unaweza kufananisha na Kristo mwenyewe au Roho ya Mungu mwenyewe au Mungu mwenyewe. Zangu wa Kristo, tujiulize sisi wana Lukuledi, sisi wana Tunduru Masasi, tunasubiri namna gani? Tunamsubiri namna gani Bwana wetu Yesu Kristo? Tunakuwa imara katika imani yetu, tunaisimamia, tunailinda na tunaichangamkia imani yetu, au tunafikiri hii imani ni ya askofu na mapadre tu? Tunaichangamkia kweli? Tunailinda kweli? Tunaithamini hiyo imani tuliyobatizwa? Mfano mdogo tu, kuna tendo limetokea hapa wana Lukuledi, na leo tutaenda makaburini. Msalaba wetu mkubwa, watu wameukata, wameondoka nao. Ulianza pale msalaba wa hija, sasa hivi makaburini, hata pale Migongo mlimani kule watu wamekata msalaba. Sisi imani yetu imelala, tunafikiri ni hawa wanahitaji vyuma chakavu, na tunaishia hapo tu. Mkristo mbatizo, msalaba ni utambulisho wako wewe kama Mkristo. Unakubali utambulisho wako uchezewe na wala ushtuki, unaishia tu vyuma chakavu. Watu wanashambulia imani yako, wanashambulia utambulisho wako. Kule makaburini mgeni tu atajuaje kule? Mtu atoke Newala, atoke Dar es Salaam, sijui atoke wapi, afike Lukuledi moja kwa moja kule makaburini, atakujuaje kama sio ninyi wana Lukuledi mnashirikiana na hao na hamtaki kufanya chochote? Mnafikiri imani hii ni ya China Malindi au ya mapadre na askofu wao? Alafu kuna viongozi wa halmashauri na Viongozi wa jumuiya hamleti taarifa yoyote, ni kama vile hakuna chochote kilichotokea, hauguswi na chochote. Imani yako inavyoshambuliwa, utasimama imara kweli wewe? Utaweza kumlaki Bwana wetu Yesu Kristo kwa imani hii iliyosinzia na kulala? Na mko tayari hata kuwaonyesha wale wanaoshambulia utambulisho wetu wa Ukristo. Wakija kukata msalaba wa hapa juu, na watakuja, watapanda, watakata, sisi tutabaki tu. Muangalie mambo haya kwa jicho la ndani kabisa. Sifikiri ni mahangaiko tu ya vyuma chakavu. Hata wapande mlimani pale Mikongo kule, waje hapa mpaka kule kwenye makaburi yetu, sisi wenyewe tupo tu, hatutoi hata ushirikiano na paroko na polisi na askofu na mapadre, wala tunaona mambo yacha yaende tu. Hata waumini wengine wanatoa suggestion, tujenge tu msalaba wa tofali. Yaani haguswi. Jenge tu msalaba wa tofali. Hata ule si unaweza kusukuma ubomoke. Wao nafikiri wanatafuta vyuma chakavu tu. Bado hamjashtuka tu. Nani awashtue? Yote haya matatu yametendeka katika jimbo letu, nani awashtue? Au mshtuliwe kwa namna gani? Mnaishia tu vyuma chakavu. Hawa wapumbavu tu wanahangaika na kutafuta hela, vyuma chakavu. Nyuma yake kuna nini? Hamtaki kufikiria. Lindeni utambulisho wenu, lindeni imani yenu isishambuliwe. Maana nimesema watakuja mpaka kanisani kwenye msalaba ule wa juu wataukata, na ninyi mko hapa hapa, nafikiri ni vyuma chakavu. Maaskofu, mapadre, watawa waliofanya kazi jimbo letu la Tunduru Masasi hawakulala, walilinda hayo yote, ndio maana yapo mpaka leo. Wao nafikiri zamani hawakuhitaji vyuma chakavu, vyuma chakavu wanahitaji leo, alafu tunaacha tu. Viongozi wa halmashauri, nyinyi kuhesabu hela tu, kuja Jumapili kuhesabu hela, hamtaki kuonana hata na paroko. Nyinyi hela mnashika kibindoni. Mambo ya msingi ya imani yetu Unakuwaje kiongozi wa halmashauri parokia? Wenzetu majimbo mengine ikitokea hiyo wanamfuata paroko, wanasema hii tuachie sisi, tutakuletea mrejesho. Na wanafanya kazi mpaka wanahakikisha wale watu wanawakamata, wanafikishwa kwenye vyombo husika. Paroko wetu tulia, sisi tunafanya kazi. Sababu mtaani huku mnajifahamu ni wenyewe vizuri. Paroko yeye kigangoni, jumuiya ndogo ndogo, wagonjwa na nini, lakini huku mtaani mnajifahamu vizuri sana na mnafahamu wakina nani wameonyesha watu na wameenda mpaka kule, pengine na ninyi mshirikiana nao, alafu hamsemi chochote. Mnataka wafanye nini zaidi mpaka mtambue kwamba hili ni shambulio la imani yetu, ni shambulio la utambulisho wetu? Tunakuwa kama wale Chakavu, vyuma chakavu, vyuma chakavu, tunalala tu, si vyuma chakavu. Amkeni. Hao wazee wetu, mapadre, watawa walisimama imara na walifanya kazi kweli kweli bila kuchoka. Walisimamia imani yao, waliishi imani yao, walichangamkia imani yao. Hawakuwa tayari kuona watu wakichezea imani yao kwa mtindo huu hata mara moja. Viongozi, simameni imara. Uongozi wako hauna maana kuhesabu hela tu, kuacha mambo haya ya msingi hauna maana. Haya ndio ya kusimamia, haya ndio ya kushirikiana na paroko ili imani yetu imarike, izidi kusonga mbele, izidi kuwa hai, izidi kukua. Mimi asubuhi nimepambana na DC, nimepambana na OCD mpaka DC akaniambia, baba, naingia Mtwara hapa kwenye kikao na mkuu wa mkoa, tafuatilia hilo. Yeye ana OCD pia Masasi. Msubiri askofu atoke Tunduru, paroko, ninyi mnafanya nini? Waumini tunataka tunapomsubiri Bwana wetu Yesu Kristo, tusubiri tukiwa hai kiimani na tulinde imani yetu kama wazee wetu walivyolinda. Kwa maana sisi kwa furaha kabisa tunafurahia matunda ya kazi yao ya utume wao. Tunapowaombea tujiombee na sisi ambao bado tuko safarini. Tusimamie imani yetu, tulinde imani yetu, tuichangamkie imani yetu, si kwa maneno tu, kwa matendo yetu. Katika hilo tukifanya hivyo, tutamlaki Bwana vema kwa furaha na atatuingiza kwenye raha yake. Raha ya milele uwape Bwana, wapumzike kwa amani.